Sitaki kuzungumzia sana ubora kwa maana ya kwamba amekaa kwenye ubora kwa muda gani, ila hapa kuna wachezaji kama kina Kagoma wana vitu vingi vya kujifunza kwa Khalid Aucho. Khalid Aucho anacheza eneo ambalo vijana kama kina Yusuf Kagoma ndo wanakucheza. Alafu Khalid Aucho naye wala hana kasi kama alivyo tu Yusuf Kagoma. Tena na inawezekana Kagoma ana kasi kuliko Khalid Aucho.
Tena Kagoma anamzidi kasi Aucho.
Sasa kwa nini Aucho anasimama kila siku kama mchezaji mzuri kwenye eneo lake? Anatoa darasa kila siku kwa viungo ambao anacheza kwenye mpira wa Tanzania kwa sasa. Anzia kwenye ngazi ya ligi kuu wanaocheza naye Khalid Aucho na mpaka ambao wanapata fursa ya kumtazama, aidha wawe wanacheza championship au wanacheza mtaani. Khalid Aucho anacheza kwenye eneo ambalo isivyo bahati watu wengi wanaamini ili uwe namba 6 mzuri lazima uwe unapata sana kadi, uwe unapiga sana mabuti. Khalid Aucho sisemi kwamba hachezi rafu, anacheza rafu, lakini anachowazidi kina Kagoma na wengine kwenye uchezaji wa rafu, Khalid Aucho anajua ni wakati upi acheze rafu, acheze rafu ya aina gani. Na ndio maana mimi sikumbuki kama Khalid Aucho kawahi kupata kadi nyekundu.
Na kiukweli kabisa kwenye hilo mimi, lakini anasi kwenye mitego.
Sasa Khalid Aucho anajua namna gani nicheze rafu, nicheze rafu wakati gani. Na ndio maana inawezekana kwa mfano jana Khalid Aucho imemchukua hata mwamuzi Ahmed Arajiga mpaka kuja kumpa kadi ya njano. Khalid huko kashazikusanya rafu nyingi, kashacheza. Lakini rafu ambazo wala hazimfanyi mwamuzi atoe kadi ya njano. Zinaonekana za kawaida, lakini ni kwa sababu Khalid Aucho amekuwa mjanja, anajua ni wakati gani na acheze rafu ya aina gani. Hauwezi kumuona anaingia kucheza dangerous 4. Na ndio maana amejitofautisha na wachezaji wengi wanaocheza eneo hilo. Unajua wachezaji wengi wameaminishwa ukishakuwa namba 6 basi wewe mwanzo mwisho ni buti tu. Sasa uzuri wa Khalid Aucho sio kwenye kukaba. Khalid Aucho mpaka timu yake wana mpira, unamuona namna ambavyo anaipush. Yaani wewe haongei, lakini uchezaji wake unaonyesha wachezaji wenzake wote kwamba Abuya, Mudathir, sasa hivi timu inatakiwa iende mbele. Khalid Aucho ndo ana dictate tempo ya mchezo pale Yanga. Watu wengi inawezekana wakawa hawaoni, lakini Khalid Aucho ni kiungo ambaye unaweza hata ukamwamini kwenye single pivot akacheza peke yake na still timu ikawa stable. Ni kwa sababu anajua namna ya kudictate tempo ya mchezo. Utawezaje kujua namna ya kudictate tempo ya mchezo? Yaani wewe utawezaje kuamua mechi sasa iwe na kasi, kasi ipungue? Cha kwanza lazima una uwezo mkubwa sana wa kusoma. Uijue timu yako inachezaje na ujue wapinzani wanakujaje. Ukiweza kuyangamua, ukiweza kuyajibu ya maswali mawili, wewe kwenye midfield utakuwa unacheza una enjoy wala uteseki. Yaani hata kukaba wewe una enjoy. Kama Khalid Aucho hata kukaba yeye ana enjoy. Kuchezesha ana enjoy. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatoa darasa kwa kina Yusuf Kagoma na wenzake wote hao ambao wanacheza kwenye eneo lake. Khalid Aucho nimewahi kumuona kwenye wakati mgumu anapocheza dhidi ya Azam. Anapokutana na Faisal huwa ndo anapiga sana mabuyu. Yaani anampiga sana Fei mabuti. Na ni kwa sababu anajua Fei yuko kwenye staili nyingine ya uchezaji tofauti na wengi anakutana nao kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo nikimwangalia Khalid namuona ni mchezaji anayefundisha viungo wengi wanaocheza eneo lake kwamba ukiwa kiungo mkabaji isiwe kigezo chako namba 1 wewe kupewa kadi za njano nyingi kwenye msimu. Mpaka kuna mechi unazikosa kwa sababu tu umeaccumulate yellow cards nyingi, au unapewa red card kwa sababu unaongoza kwa kupiga mabuti ya hatari. Khalid anajua muda gani acheze rafu ya aina gani, na unamuona hata timu yeye ndo anaamua sasa mechi inakimbia au mechi inapoa. Ni kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kusoma na kuelewa mchezo unahitaji nini. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri licha ya umri wake kwamba unakwenda na efficiency inapungua, lakini wachezaji wana mengi ya kujifunza wanaocheza kwenye eneo lake.
Okay.
Yes, huyo alikuwa namba 1. Wa pili ni Clement Mzize. Hapa kuna mawili. La kwanza ni Clement Mzize mwenyewe, mimi namuona bado anatakiwa kubaki kwenye kikosi cha Yanga. Simuoni kwa uwezo wake kama anatakiwa kujaribu kwenda nje kwa sasa alafu akafanikiwa moja kwa moja. Mimi napata mashaka kidogo.
Ila si ndio ipo kwenye peak sasa hivi kuliko kipindi chote.
Yuko kwenye peak, lakini peak haimaanishi kwamba ndo amekuwa msimu mmoja. Hata msimu uliopita Mzize mbona aliperform sana. Msimu huu kaperform kuliko msimu uliopita. Lakini Clement Mzize ni kielelezo cha vijana wengi walioko mtaani wenye vipaji ambao hawaonekani wala hawajulikani. Mimi I can guarantee you, mtaani kuna vijana wengi wanajua boli kuliko Mzize au kama Mzize.
Hiyo sehemu ya kushowcase vipaji vyao hawajapata. Hiyo bahati, fursa ya kushikwa mkono hawajapata. Mzize yule niliwahi kuzungumza, hajapita kwenye academy yoyote. Yuko pale anashindana na watu ambao wamenunuliwa kutoka mataifa ya nje ya Tanzania. Lakini Clement Mzize he's there, anasimama kama option ya mwalimu kuipa timu matokeo. Of course kuna wakati inabidi tu watu wamvumilie kwa sababu anakosa magoli, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hana, yani hajavipata, alitakiwa vipate akiwa kwenye academy huko, au alitakiwa vipate akijiunga kwenye timu za vijana mapema. Lakini inabidi ndio hivyo, kuna muda anawakera mashabiki wangu, inabidi wamvumilie. Lakini mengi anayofanya ni mazuri kuliko anavyovikosea. Kwa hiyo kwangu mimi Clement Mzize anatuma ujumbe kuanzia kwenye klabu mpaka kwenye shirikisho la mpira Tanzania kwamba tunapaswa kuwekeza mpira wetu huu kuanzia huku mtaani na tupunguze masuala ambayo yanaonyesha upendeleo au kama kuna favor fulani zinafanyika kwa baadhi ya watu.
Sawa.
Mtaani shehe, kuna watu wana vipaji, anafika kwenye eneo la kuchaguliwa anaachwa eti tu kisa baba yake hajulikani au yeye hajulikani ni mtoto wa nani, anaachwa mtaani. Wanaokuja huku tunawaona viwango vyao ni vya kawaida kuliko walioko mtaani. Kwa hiyo kwangu mimi Clement Mzize anatosha kuwa kielelezo kwa vijana walioko mtaani na ambao wanacheza mpira kwamba inawezekana ukafika kwenye level kubwa, lakini inabidi watu walioko kwenye mamlaka za mpira hizi kuanzia klabu mpaka shirikisho washirikiane kuangalia ni namna gani wanakuja na approach nzuri ya kuwatoa vijana Yes, mimi naamini Tanzania tuna kina Clement Mzize au zaidi ya wao kama alivyo Mzize wengi tu.
Kutoka chini na kuwapa nafasi.
Ni vile tu hatujaamua kuwekeza huko, tumeamua kuitafuta shortcut ya kufanikiwa.
Wakati ya Simba anatawala mpira kipindi kile, anachukua misimu na yeye hivi mfululizo kama Yanga alivyofanya. Simba alichukua ile yani mataji ya ndani domestic, kama ambavyo Chisano amezungumza. Mataji ya ndani Simba alichukua kwenye hii michuano alichukua mara mbili, 19 20 na 20 21 kama kumbukumbu zangu zipo sawa. Lakini Yanga sasa hivi amekuja kuchukua deshi yani yote kama ambavyo anachukua kwenye ligi, anafanya deshi kwenye kombe la FA huko huko pia.
Yaani anapiga huku na huku, huku na huku.
Sasa hapo tafsiri yake ni kwamba yani ndani ya Tanzania Yanga mtu ambaye anaweza akamsumbua hakuna. Na hapo sasa mtu ndo anaweza kaja na hoja ambayo kila siku nakumbuka kina Chisano walikuwa wanazungumza hapo kwamba Yanga ndio timu bora. Yaani sasa huo ubora ambao ulikuwa unazungumzwa ni kutokana na haya mafanikio ambayo watu wanayafanya. Kwa sababu ili uwe tukuzungumze kuwa bora ina maana wewe unatakiwa utawale ndani.
Ndio.
Sasa kwenye utawala wa ndani Yanga ameshafanikiwa. Ina maana ukiondoa michuano hiyo mikubwa kwa maana FA na ligi kuu, njoo uangalie michuano midogo midogo ambayo pia anaishiriki ndani hapa pa nyumbani. Chisano hapa amegusia FA. Muangalie FA Yanga amechukua mfululizo mara ngapi na amechukua dhidi ya kina nani? Yaani anachukua dhidi ya Azam, anachukua dhidi ya Simba. Angalie labda michuano mingine midogo midogo yote ambayo Yanga amehusishwa kushiriki. Kuna mchuano ambao Yanga ameuacha akiwa ndani ambao ameshiriki akiwa yeye pamoja na Simba na Azam. Unakuta hamna michuano ambayo Yanga ameikosa. Kwa hiyo ule ubora ambao wanazungumzwa kila siku ni huu ambao Yanga anaufanya sasa hivi. Kwa hiyo ina maana still Simba anatakiwa kufanya kitu cha ziada kuja kutuaminisha kwamba Yanga hawezi kuendelea kuwa mbabe kwenye ligi ya ndani ya Tanzania.
Sio Azam, sababu Azam ndio anafanikiwa kumdungunyua.
Na nimekumbuka bwana, najua hapa kwenye masuala ya hesabu hapo kuna watu naweza nikawa nimewaacha hapo. Yes, Yanga alikuwa na malengo manne kwenye msimu. Yaani kushinda ngao ya jamii, kushinda ligi, kushinda FA, kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo tukienda 4 ili tupate 100%, ukigawa 4 kwenye 100 unapata 25. Kwa hiyo ile 25 tunaweka katika kila objective, kila lengo la msimu. Yaani mtu asema sasa 25 kaitoa wapi Chisano? Hiyo 25% kwa kila katika kila hiyo 25 kaitoa wapi?
Kwenye malengo manne makuu.
Tulichokifanya tumechukua 100 asilimia tumegawa kwa 4, tunapata 25. 25 mara 4 ndio unapata 100. Kwa hiyo katika hayo sasa ndo tunaenda kuangalia kwenye ligi tunatia tiki 25%, ngao ya jamii 25% tumeweka tiki, FA tiki 25%, 75%.
Sawa.
Kimataifa Yanga hawajafanikiwa, kuna 0%. Kwa hiyo ndo tunapata 75% msimu huu. Yanga kwenye malengo yake manne kafanikiwa kwa 75%.
Sawa. Kama una safari zako hapa mjini za kuingia mjini, Ama za kutokea upande wa airport huku, Tazara hii kupita Tazara huku, tafuta tu njia nyingine ya mapema. Ukishafika majira saa 4 kwenda juu, unaweza kujikuta unapata tabu.
Patawaka moto.
Hiyo parade inawezekana ikawa ni zaidi ya ile waliofanya ilikuwa ni msimu jana.
Hii si ya Masimango?
Hii ya Masimango sasa.
Hiyo wanapita hadi pale pale kwao.
Wanapita
Na awamu hii wamesema
Kupita huwa wanapita kila mwaka, ila tu pale wamesema mwaka huu wanaongeza muda.
kila mwaka wakukaa pale.
wanafanya hotuba.
Afu walikuwa wanataka kuhakikisha wapate taji jana. Alafu hayo mataji yatashikwa na watu wawili. Mmoja atashika Chama, jingine anashika Mkude. Wakifika pale alafu ndo inatolewa hotuba wakiwa pale pale kwenye nani yao.
Wote kwenye hotuba wote watatu, Mwenda atazungumza, Chama atazungumza na Mkude atazungumza.
Kweli wamejipanga kwa Masimango.
Msimbazi pale Kariakoo.
Afu bana, unajua Kennedy Juma pamoja na Jimson Mwinuke wameondoka Simba msimu huu, wamecheza fainali ya FA.
Ukimaanisha mpata wangebaki wange.
Sasa wanachezaje wakati Simba amefungwa mzee nusu fainali?
Kwa hiyo unakuniambia alikwenda ni bora kuliko alikotoka.
Sasa kwa sababu Kennedy Juma jana yeye kapata nafasi ya kuanza, Jimson Mwinuke hajacheza kabisa.
Wangechukua bana
Lakini wao wako kwenye kikosi ambacho kimevaa medali ya mshindi wa pili wa kombe la FA.
Medali, yes.
Simba mara mwisho kuvaa medali ya FA unajua ni mwaka gani ilikuwa?
Ila Simba si wamevaa kombe la shirikisho ambayo ni mikubwa zaidi.
Mwaka 2021 Simba akiwa bingwa wa FA kule Kigoma
Na moja.
Kigoma.
ndo walivaa medali mara mwisho kina Kennedy Juma. Wamekuja tena kuvaa jana. Tena Jimson Mwinuke mara yake ya kwanza, Kennedy Juma hiyo ni mara yake ya pili. Lakini bwana, kuna mtu mmoja nafikiri ametoa darasa kubwa sana, japokuwa sasa kinachonionyesha hapa umri wake unakwenda, kwa hiyo najua efficiency itakuwa inapungua. Hapa nataka nimzungumzie Khalid Aucho. Sitaki kuzungumzia sana ubora kwa